Nilivyokueleza awali katika nikianza kipindi nilikuambia kwamba sasa hivi sasa leo tunaendesha magari na tuendeshi magari kule Naivasha, tunaanzia humu nchini tuweze kuangazia hao madereva wa kike bwana wanafanya fanyaje, kuna kwamba wanaweza kuwa na uweledi huu, na baadhi ya madereva ambao watakuwa wanatuwakilisha katika makala mwaka huu ya WRC Safari Rally ni Tinashe Gatimu na mamake ambaye ni Caroline Gatimu, wapo ndani kuweza kutueleza je, maandalizi yako vipi na makala ya mwaka huu yatakuwa na utofauti upi, ikizingatiwa kwamba kuna madereva ambao watakuwa wanatoka uhaibuni hasa kuja humu nchini kuonyesha ubabe wao, lakini wanasema kwamba mcheza kwao hutuzwa siku zote. Karibu sana Tinashe, karibu sana mama Caroline.
Asante, asante.
Tuanze tu nawe Tinashe, pakubwa mwaka huu kiutofauti, maandalizi yako vipi?
Mwaka huu tunaendesha Subaru GC8. Last year tuliendesha Subaru N10 and the year before that tuliendesha Evo 9. So this year tutaendesha GC8 tuone venye kutenda. Tumefanya test hapa na pale. Tumejua penye pa kurekebisha, penye pa kubadilisha na sasa tunaenda sasa kwa Naivasha.
Naivasha, unajua mama Caroline wakati anataja haya magari yote, kuna wale ambao wanajiuliza tofauti iko wapi na mbona mkaamua kwamba makala ya mwaka huu mnabadili gari ambalo mlitumia mwaka jana, mara hii mnakuja na gari jipya?
Gari jipya tumekuja nayo mwaka huu kwa sababu ni yetu sasa, yenye tumejenga from scratch. Ndio tumetrain nayo, Tina manage kutrain nayo ndio tuweze kupeana results mzuri kwa this year's WRC. Last year tulitumia Subaru pia, lakini haikuwa yetu, tulikuwa tumepewa. Lakini mwaka huu Mungu ametujalia, tuko sasa na gari yetu.
Ili kuchukua muda upi nyinyi wote wawili kujenga hili gari?
Tina?
Tulianza last year, towards the end of last year. So a few months. Yeah.
Sasa kujenga gari haiwezi chukua muda mrefu sana vile watu wanafikiria.
Si muda mrefu. Unajua sasa unachukua gari standard, unaweka tu the safety features kama roll cage, unaweka seats, unaweka belts and everything. So it doesn't take as long as some people might think.
Haya, tuangazie kuhusiana na kitengo ambacho unashiriki. Umekuwa humo ndani kwa miaka miwili sasa, kuanzia 2022 hadi sasa hivi. Unazungumziaje ushindani ambao umeweza kushuhudia kwa makala yaliyopita?
Last year okay, 2023, the first time I participated, tulimaliza in 10th position. Then last year tukamaliza in 7th position. So tumekuwa tukiimprove, tukiimprove. Na pia tumekuwa tukiparticipate in other events kama autocross, rallycross, pia kujenga hiyo experience yetu, kuelewa gari venye tunaweza endesha, venye hatuwezi endesha na hivyo hivyo vyote.
Wengi wa madereva ambao nimezungumza nao wameweza kusema kwamba hao madereva kutoka uhaibuni kazi yao ni kuendesha tu magari, hawashughuliki na chochote. Ndio maana wakikuja hapa Kenya wanatufagilia tu. Mbona hatuwezi fika viwango kama hivyo kwamba madereva wa kwetu kazi yao ni magari uwanjani, magari uwanjani?
There it would mean getting in touch with the manufacturers. And now we create a career. Au wengine wenye wanakuja, au ni career yao, wanaamka asubuhi, wanafanya mazoezi, wanaenda kwa gari, wanafanya mazoezi ya exercise na kila kitu, wanaenda kwa gari. That's their career. So in Kenya we need to get to that point where the manufacturers now come out and say they identify people who can push their brand. Ndio sasa pia sisi tuje tu ukiamka asubuhi kama Subaru, tuseme Subaru Kenya, kama saa hii wakituona
Wakuje.
wakuje watuambie sasa sell this brand, tutakuwa ambassadors wao, tutakuwa tukiamka tukikunywa, kula, kulala Subaru. Yeah, but it needs to be a career for one to take into.
Kula. Na unavyozungumza inamaanisha kwamba pia kupata haya magari, kufanya mazoezi, kushiriki mashindano kando na WRC inahitaji fedha nyingi zaidi.
Yeah.
Je, ni gharama ngapi ambayo mmoja tu anahitaji kuwa nayo kupata gari ambalo Tinashe mtakuwa nalo?
Tukifanya hesabu ya haraka haraka, you need almost about 6 million to be able to buy the car, put the car together, ununue hiyo roll cage yenye ametaja, tununue hizo safety features yenye ametaja, engine nayo ndio hiyo lazima itengenezwe, It's programmed to the standards now of racing, ikuwe na ile power inataka. It's quite a bit.
Shughuli hii yote ya kupiga programming kila kitu inafanyiwa nchini ama kuna vifaa ambavyo vinaagizwa kutoka kule nje?
Tuko na watu hapa wenye wanafanya hiyo kazi. There are some professionals who are doing it, and it's good to let our local people know that there are Kenyans who can do it, because even right now there's somebody who's called Peter who is currently tuning the car. Roll cage pia imetengenezwa tu hapa hapa by Promoter Works. So everything is done here. Tuko na watu, tuko na watu.
Mapenzi ya kuendesha magari ama gari yalitokana na nini? Manake mmoja atajiuliza, mbona bwana usicheze tenisi, mbona usicheze mchezo mwingine, hata gofu basi?
From when we were young kids, mom and dad were involved in rally. So when they went for the rallies, they would bring my sister and I along. Then I actually wasn't very interested at the time. Ilikuwa tunafika uwanjani, mimi nachukua kitabu yangu naenda kwa kakona mahali, nakaa chini for the whole day nasoma tu. Wao wakifanya mambo yao, mimi nasoma tu.
Ulikuwa books.
Bas. But then towards the end of 2021, tukaona ni jaribu kuendesha kwa gari. Because from a young age ulikuwa unaweza ona pia napenda na magari. Nilikuwa kwa simu games zenye ziko ni za magari. Nikinunuliwa toy hapo kwa supermarket ni gari. So hiyo passion ilikuwa hapo ndani. So now 2022 ikianza sasa ndo nika participate in my first race na sasa ikatokea vizuri na sasa tuko penye tuko leo.
Tuko penye tupo leo. Huyo ni Tinashe Gatimu na Caroline Gatimu wakizungumza kuhusiana na maandalizi ya WRC Safari Rally. Umesikia kwamba gari hilo kulijenga tu unahitaji milioni 6. Sijui itakuwa vipi, ila mtazamaji, na kwenda break fupi, nikirejea nitakuwa pia nazungumza nao kuhusiana, je, wanieleze bwana, makala ya mwaka huu mashabiki wameweza kuombwa kuweza kufika kule kwa kiasi kikubwa. Mbele ya mahao mashabiki wataweza kustahimili hilo shinikizo bwana? Swali la siku mitandaoni nimekuuliza, je, huu ujio wa kocha huyu bwana wa Harambee Stars alitua nchini siku ya Alhamisi una manufaa yepi kwa timu hii ya taifa? Je, ujio wa kocha Benni McCarthy utakuwa wa manufaa kwa Harambee Stars kivipi? Sema nasi at Hassan Juma, at Davis Mberia na alama reli ni Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali.